Bwana, mambo vipi? Karibu tena tujuzane zile ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao. Na so kama kwa mara ya kwanza umeanza kutembelea channel hii, basi ni kuombe tu unaweza kubonyeza subscribe, lakini usisahau kubonyeza hiyo alama kengele. Itakurahisisha wewe kupata update zetu pindi pale zinapowekwa. Sasa kile ambacho sasa hivi kinaendelea nchini Nigeria, nadhani tumeona namna ambavyo story kubwa ni kuhusu Mohbad pamoja na Naira Marley. Sasa hivi maandamano tele nchini Nigeria yanaendelea, na leo ni siku ya pili tangu maandamano haya yaanze kufanyika, na maandamano yanaendelea, na tumeona baadhi ya vituo vya radio station pamoja na television zimeanza kupiga nyimbo za Naira Marley baada ya tamko ambalo limetoka moja ya kampuni ambayo inasimamia radio nyingi sana nchini Nigeria ambayo inafahamika kama Splash FM. Sasa hawa Splash FM ni watu ambao wanamiliki takriban radio 2-3 pale nchini Nigeria. So wao wakatoa tamko rasmi kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kwamba wanatangaza kutokupiga nyimbo za Naira Marley. Na pia tuliona baadhi ya watu wakiendelea kumunfollow Naira Marley. Tuliona Naira Marley kwenye account yake ya Instagram ana followers takriban milioni 7 kama na laki 5 hivi, lakini wakashuka wakatoka followers 300,000, lakini sasa hivi wametoka tena wengine, sasa hivi amefika kuwa na followers milioni 6.9. So watu wanaendelea kumunfollow na watu wanaendelea kupost hizo post zao Instagram wakisema kwamba waendelee kumunfollow kwa sababu yeye ni muuaji na vitu kama hivyo. Lakini mpaka sasa hivi kwa upande wa Naira Marley hajasema lolote. Yeye pamoja na uongozi wake wamekaa kimya, lakini baadhi ya wasanii kutoka nchini Nigeria wameendelea kuendelea kuposti, kila mtu kuonekana kuguswa kwa namna moja ama jingine. Lakini kingine zaidi ni namna ambavyo ilitoka tamko la kwenda kufukua mwili wa Mohbad, na tayari serikali ya nchini Nigeria wameshapitisha hilo, na zoezi hili muda si mrefu linaenda kufuata kwenda kufukua mwili. Lakini yule nesi ambaye alikuwa akimhudumia Mohbad pale hospitali mara ya mwisho mpaka kupelekea kifo chake tayari ameshakamatwa, na za chini chini inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine alichomwa sindano ya sumu. Kwa hiyo mtu wa kwanza mshukiwa ni yule nesi ambaye alikuwa naye pale hospitali na tayari ashakamatwa. Lakini watu wanashinikiza kwamba haki itendeke kwa sababu Mohbad kuna vitu ambavyo alikuwa anadai kwenye uongozi au lebo yake ya Marlian Music. So kuna vitu ambavyo anadai, nyimbo ambazo tayari lebo yake wanaishikilia na bado kuna pesa ambazo anadai hajapatiwa. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo vinaendelea, na maandamano yamekuwa sio maandamano ya fujo kama watu walivyozoea, ni maandamano tu ya amani kushinikiza serikali ifanye jambo sahihi kwenye hili ili kutetea kile ambacho marehemu Mohbad anadai na vitu kama hivyo. So tusubirie tuone baada ya mwili kufukuliwa na kwenda kufanyiwa vipimo kwa uchunguzi, kama itajulikana kweli kuna vyovyote ambavyo vimefanyika, sababu watu wengi wanadai kwamba amechomwa sindano ya sumu na mtu ambaye anahusika ni Naira Marley. Yeye ametoa pesa ili ikiwezekana Mohbad auliwe, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anasumbuana naye, washafikishana mpaka mahakamani kwa sababu tu anadai haki yake. So tubaki hapa hapa tuendelee kujuzana stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Dar Info 24. So make sure usisahau kusubscribe, kuturn on notification ili uweze kuwa kwanza kupata update zetu pindi pale zinapowekwa. Ciao.